Huu ni Mshike Mshike, uko nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi uwanja wa Benjamin Mkapa kujiandaa na mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa Jumamosi hii. Omar Suleiman amefika katika mazoezi ya wananchi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha Young Africans kimefanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa kujiandaa katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika watakapowakabili TP Englebert Mazembe kutoka Kongo tarehe 4 Jumamosi hii. Tumezungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe, ameeleza ni kwa kiasi gani mchezo huo ni muhimu kwao, ila wanaamini kwamba ushindi utapatikana katika uwanja wa nyumbani.
Leo kwa mujibu wa program ni siku yetu ya kufanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Jumamosi inshallah moto utawaka kweli kweli hapa. Ile gusa achia twende kwao itakuwa na balaa kubwa sana siku ya Jumamosi hapa. Kwa leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa maana ya hapa Benjamin Mkapa. Kesho tutakuwa na session nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wote wa Young Africans ambao tumetoa taarifa yao wako vizuri na wako tayari kwa kazi. Kila mchezaji hapa ukienda kumuuliza, ukimfuata Prince Dube, ukimfuata Aziz Ki, ukimfuata Aucho, ukimfuata Jobu, ukimfuata Baka, wanakwambia Mungu atupe uhai. Wananchi waje waujaze uwanja, moto utawaka. Zitaguswa, zitaachiwa, zitaguswa, zitaachiwa, alafu tafika kwao kwa roho mbaya kweli kweli. Kwa hiyo nina furaha kubwa na niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, msemaji wenu na furaha kubwa na sijawahi kuwaahidi jambo likaenda tofauti. Tafadhali njooni tufurahi Jumamosi, njooni tupate raha Jumamosi. Morali ninayoiona hapa ni morali inayohitaji sauti zetu tu. Gusa, achia, twende kwao majukwani. Tutafika kwa Mazembe mpaka watasema basi she. Mpaka sasa hivi tiketi zinakwenda vizuri, lakini sio sana. Bado hazijakuwa na mwendelezo ule wa kufurahisha. Niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, tusirudishe nyuma timu yetu. Jumamosi tunahitajika kwa wingi sana kuja hapa Benjamin Mkapa, kwa sababu tukishinda furaha ni yetu sisi mitaani. Tutavimba, tutatamba, tutasema watu kwa sababu tumekuja kuisupport timu yetu. Tukifungwa, tukitolewa kwenye Champions League kwenye hatua ya makundi, hiyo fedheha, ayo matusi, hiyo karaha utakayoipitia sio Yanga peke yake, na wewe nyumbani kwako, ofisini kwako, kwenye biashara zako utasemwa vile vile. Sasa epuka masimango, njoo upambanie pointi 3 Benjamin Mkapa.
Young Africans watawakabili TP Mazembe Januari 4 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Lipia kisimbuzi chako kushuhudia burudani hiyo ya kabumbu kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe amesisitiza juu ya suala la usalama kwenye mchezo wao wa wikendi hii, huku akiwataka mashabiki na wapenzi wa timu yao kuendeleza amani na utulivu wakati na baada ya mchezo.
Niwaambie Watanzania, hatuna mpango hata wa bahati mbaya wa kufanya vurugu siku ya Jumamosi. Kufanya vurugu, labda kung'oa viti, kupiga watu, hizo ni tabia za kihuni zinazoendeshwa na timu za kihuni, na hizo timu sio Young Africans Sports Club. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wote na niwaambie wana Yanga, sisi fujo yetu ni dakika 90 kwenye nyasi hizo. Hapo ndiko ambako jambo lote ambalo tumelidhamiria kulifanya tutalifanya hapo kwenye pitch. Tukipata matokeo mazuri tutashangilia hapa kwa amani kabisa, tutarudi majumbani tumetulia. Kwa hiyo tuambie pia na wageni wetu ambao wanakuja, Wakongomani wanaosafiri, wanaoishi hapa, karibuni Benjamin Mkapa. Young Africans ni timu ya kiungwana na sisi tunafahamu waliofanya fujo sio TP Mazembe, ni wahuni kwenye mpira ambao wapo kila nchi ya wahuni. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kuendeleza uungwana kwenye michezo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, na nitumie fursa hii kuambia wanayanga, njoo tu upate burudani. Usibebe fireworks yoyote, usibebe sijui fataki, chochote haviruhusiwi. Usiigharimu timu yako na ukaigharimu furaha yako.
Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe huyo ametoka kumtazama hapo. Kwa niaba ya uongozi wa Yanga, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu hiyo Alex Ngai ameeleza utayari wao kuelekea kuikabili TP Mazembe Jumamosi hii.
Nadhani utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, kwa sababu hizi timu zote mbili kwenye hili kundi matokeo yake sio ya kuridhisha mpaka sasa hivi. So itakuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. Lakini Kwa upande wetu sisi maandalizi yanaendelea vizuri kabisa. Kila kitu kiko sawa. So far timu leo imeingia kambini. Kwa hiyo kilichopo nadhani ni swala tu la kupambana kuweza kupata matokeo ya alama tatu, kwa sababu kiuhalisia vyovyote vile inavyotakiwa, yani iwalo na liwe, kinachohitajika Young Africa ni kupata matokeo yoyote aina yoyote ambayo yatazalisha alama tatu muhimu za kuanza kupiga mahesabu na kuchanga karata kwa ajili ya hatua inayofuatia. So far niwaombe tu wachezaji, benchi la ufundi waweze kupambana kwa kweli, wapambane kwa ajili ya wananchi, wapambane kwa ajili ya nembo ya klabu ili tuweze kupata matokeo mazuri na kuanza safari yetu, kuanza kuzichanga karata zetu. Tutakutana na wachezaji pale Avic, tutazungumza nao, nadhani ndio tutaweza kuweza kuweka bonus yetu kuelekea hiyo mechi. Lakini nipende tu kuwaomba wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young African waendelee kununua tiketi zao kwa wingi, wajitokeze kwa wingi. Jana nilikuwa naongea na wachezaji, nilikuwa na Pacome, nilikuwa na Jigi. Unasema wao wenyewe waga wanapata hamasa kubwa sana wanapoingia uwanjani na kukuta uwanja umejaa, mashabiki ni wengi. Ile inawapa nguvu zaidi. Kwa hiyo niwaombe wanachama na mashabiki waendelee kununua tiketi zao. Tukutane pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, tufanye jambo letu, tuanze sasa kupiga mahesabu ya hatua inayofuatia.
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wamesema huu ni wakati wao kuhakikisha wanaiunga mkono timu yao ili ipate ushindi dhidi ya TP Mazembe, huku wakitamba kwamba kauli mbiu yao ya gusa achia twende kwao itawamaliza wapinzani wao.
Ni gusa achia twende kwao, hatuna mjadala zaidi, ni tunataka tu pointi tatu tuweze kufuzu tufike robo finali inshallah.
Sisi kama mashabiki, wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi nadhani wamejiandaa vizuri. Sisi pia tumejiandaa vizuri kwenye mechi yetu na tuna matumaini na matokeo mazuri kwa sababu tuna kisasi nao, japokuwa wasiogope, tunawapenda, tutawapokea, watakuja, watakaa kwenye AC, hawatakaa juani kama walivyotoweka sisi, lakini tuna imani na timu yetu na matokeo yatakuwa mazuri.
Niwakumbushe tu mashabiki wa Young Africans kwamba tutofautishe kati ya klabu bingwa na shirikisho. Kwa hiyo sisi watu wa klabu bingwa tunajua jinsi ya kuwaendo mashabiki wa klabu bingwa. Wale wa shirikisho waendelee jinsi ya kuwaendo watu wa klabu wa shirikisho. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuje kwa wingi, tusupport timu yetu, inshallah tunaibuka na ushindi tarehe 4.
Moja kati ya jambo kubwa ambalo tunaliendea ni kuwaita mashabiki wenzetu wa Young Africans kwa sababu kundi liko wazi. Aliyekuwepo nafasi ya pili na nafasi zinaenda mbili, aliyekuwepo nafasi ya pili ana alama 4. Tukishinda mchezo wetu huu tayari tunakuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waje wakijua kwamba nafasi ipo na tunapaswa kuitetea sisi mashabiki.
Wachezaji wamerudi kwenye form, timu tunayo iko mzuri, Mjerumani naye tunaye sasa hivi. Uelewano ni mkubwa, kwa hiyo ni mashabiki tu, uitikio wetu uwe mkubwa kwetu sisi, kwa sababu sisi tuna tabia moja ya kutojaza uwanja wana Yanga. Hii ni tatizo kwetu sisi. Kwa hiyo tuwape support wachezaji wetu, uongozi wetu, tujae kwa wingi. Na viingilio ni rafiki, 5,000, 10,000, 20, 30, utachagua mwenyewe. Tujaze uwanja, tuwape support wachezaji wetu, tupate pointi tatu.
Swala la amani limejaa tele. Sisi sio kama wale wang'oa viti. Kwa hiyo waje watu waangalie mpira, gusa achia, twende kwao. Kwa hiyo kiujumla Jumamosi saa 10 atoki mtu.
Tumeshashinda magoli mengi katika ligi ya Tanzania. Sasa hivi tunaenda kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo Jumamosi ni mwendo wa kushinda magoli mengi. TP Mazembe anaenda kupeleka salamu, lakini nina ujumbe mkubwa sana. Sisi mashabiki wa Yanga lugha yetu ni amani na upendo.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Imepenya, imeshika, imebamba, sasa wanatapa tapa. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Imepenya, imeshika, imebamba, sasa wanatapa tapa. I love you Yanga. Mwah.
Tunacheza nao vizuri kabisa. Kwa na imani na kikosi changu ambavyo kina perform saizi, tunaenda kupata matokeo mazuri sana. Karibuni watu wa TP Mazembe. Sisi ni familia moja, maji mtakunywa, mtakaa sehemu yenye kivuli, mpira sio ugomvi. Na asilimia wa Kongo wengi wengi ni Yanga, mimi najua hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Tanzania, ni nchi ya ukarimu. Sisi hatujazoea mambo ya maugomvi yale ya kule yashaisha, tumewasamehe. Karibuni, Ndani ya dakika 90 na hakika ninakutandika goli tatu, yani bila maelezo.
Mashabiki wa Yanga hao wakiahidi kwamba gusa achia tende kwao itawamaliza TP Mazembe. Na mashabiki wa TP Mazembe walioko jijini Dar es Salaam wametamba timu yao itaifunga Yanga katika mchezo wa Jumamosi wa Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ninaweza kuipasia TP Mazembe asilimia 60 ya kushinda game. Kwa sababu gani? Kwa sababu TP Mazembe ni mzoefu katika mashindano na anakuja hapa hakuja kutembea, anakuja kutafuta alama tatu ili afuzu. Kwa hiyo sisi washabiki wa TP Mazembe tutakuwa wingi uwanjani kuisupport timu yetu, na ninaamini kwamba TP Mazembe itapata ushindi siku ya tarehe 4.
Najua kwamba TP Mazembe ni timu kubwa. Tunakuja hapa kwa tupate pointi tatu. Maana tunakuja ni kupigana. Maana Yanga naye anataka apate ile pointi tatu na sisi tunapata ile pointi tatu. Ila Mazembe ni mshindaji mpaka atashinda. Ndio maana tunakuja wengi na wengine wako njiani wanakuja. Kwa hiyo sisi wote tuko tayari uwanjani tusapoti timu yetu ya TP Mazembe na turudi na ile pointi tatu.
Kiukweli mechi ni ngumu, lakini nafikiri sisi tumejiandaa tayari vizuri, na kwa sababu tayari tunajua game hii inayofuata ya sisi na Yanga ndo mechi ambayo itatufanya sisi kuweza kuendelea kwenye Champions League au kubaki. Kwa hiyo nafikiri tumejiandaa vizuri tu sana na tuna uhakika wa ushindi siku ya Jumamosi.
Mechi itakuwa ngumu kidogo, lakini mimi na uhakika asilimia 70 Mazembe ni mzoefu sana kwenye hii ligi ya mabingwa ya nani Afrika, na asilimia ile 70 ya Mazembe kuweza nani kupata pointi tatu hapa.
Tunahakikisha kwamba tutacheza mpira mzuri na tutakuwa washindi.
Namna sasa tugeukie klabu ya Simba. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi nchini Tunisia kujiandaa na mchezo wa makundi wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien utakaochezwa Jumapili mjini Tunis. Taarifa zaidi na Aidan Mlimila.
Ikiwa ni siku ya pili tangu kikosi cha Simba Sports Club kuwasili hapa mjini Tunis, leo hii kimepata nafasi ya kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza tangu kukanyaga ardhi ya mji huu wa Tunis, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wao wa Januari 5 dhidi ya wenyeji wao CS Sfaxien.
We have now 3 training sessions here in Tunis, just to adapt, just to understand the weather conditions, the type of fields we're going to face. Match day -1 in the stadium is very important for that. Of course, the finer details of our game plan, the finer details of our match strategy, we will fine-tune now over this next 3 days, and yeah, all guns blazing. I think let's compare to Constantine, was extremely cold, and you know it's quite cold here, but actually very, very bearable. I think perfect weather for football. Yeah, like I said, Mpanzu in the first matches is about him adapting to us and us allowing him to be slightly a little bit more free to express himself and to get to understand his skills in pressure situations. But of course, the details with the ball, without the ball, in transition moments is the principles. We will sit with him, we will try to educate him. It's so much information that the players have gone through now over the last 6 months. So it's about drip feeding the information for him and still allowing him to be him.
Kama ambavyo inafahamika, Tunisia kwa sasa hali ya hewa ni baridi tofauti na hapo nchini Tanzania. Vipi kuhusu kwa wachezaji mara baada ya kufanikiwa kuwasili hapa mjini Tunis?
Hauwezi kutuathiri kwa sababu tushacheza katika hali ya hewa ya design hii katika viwanja tofauti tofauti. Nafikiri kama wiki kadhaa nyuma tumetoka kucheza Algeria katika hali ya hewa kama hii, lakini uzuri kwamba hali ya hewa ya hapa Tunisia kidogo ina uafadhali, kwa maana kwamba baridi sio kali. Sijajua labda kwa sababu ya leo tu, lakini nahisi kwamba hali ya hewa ya hapa kidogo imepoa, ubaridi wake sio ule ambao tuliukuta kule Algeria. Kwa hiyo naamini hali ya hewa hii pia itatufanya tuendelee na maandalizi yetu vizuri na kuhakikisha kwamba katika mchezo huo husika tutafanya vizuri.
Hayo yalikuwa ni mara baada ya Simba Sports Club kufanikiwa kufanya mazoezi yake ya kwanza tangu kutia miguu hapa mjini Tunis. Aidan Mlimila, Azam Sports, Tunis.
Naam, huu ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike. Tumetoka kutazama kile ambacho kimezungumzwa na Ali Kamwe kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba Tumesikia ambacho amekizungumza kocha Fadlu Davids, lakini pia Mohamed Hussein. Naungana muda huu na mchambuzi wetu wa masuala ya kabumbu Godlizen Muro. Kwanza karibu sana Godlizen.
Asante, heri Asante sana.
Heri ya mwaka mpya. Tumesikia kile alichokizungumza Ally Kamwe, gusa achia twende kwao. Kwa kutazama lugha ya picha na kile anachokizungumza inakupa faraja kiasi gani kama Mtanzania kuelekea katika mchezo huu wa Jumamosi?
Ya, kama mdau wa soka na mpenzi wa soka unaona kuna kitu chanya hasa kwenye saikolojia ya timu, kwa sababu timu ambayo ilianza michezo miwili ya mwanzo ya hatua ya makundi ikiwa imepoteza yote, mchezo wa tatu wanapata sare ugenini, na hasa ukiangalia trend ya matokeo yao katika ligi ya nyumbani, takriban michezo minne sasa back to back ya kocha Sead Ramovic amekwenda kushinda michezo yake ya ligi. Inaweza pia ikawa inajenga yale mazingira ya kusema zile winning ways, nyakati zao za ushindi ni kama vile zimeanza kurejea. Sasa kuelekea mchezo huu, labda kumbukumbu nzuri ambayo naweza kaa nayo ni Mazembe waliposhuka hapa kwa Mkapa mara ya mwisho kwenye kombe la shirikisho, Yanga akiwa kundi moja na Mazembe, Bamako na Monastir, walifungwa hapa mabao 3-1, lakini wanakuja katika nyakati zingine za katika upande wa Champions League. Ni timu ambayo hata kama inawezekana wachezaji ambao wana madaraja ya kawaida kwa sasa, kwa maana ya Mazembe, bado daraja lake ilishasetiwa katika standard ya Afrika.
Licha ya daraja hilo la Mazembe kuwa katika standard ya Afrika, Young Africans pia tumeona kwamba hawakuanza vema kama ulivyozungumza, lakini katika michezo kadha ya ligi wameanza kupata ule mwendo sasa.
Wanasema rhythm. Yeah, ni kama mziki. Rhythm ikipatikana wakati mwingine hata utendaji kazi ndani ya kiwanja kwenye benchi la ufundi inakuwa inaonekana kama mambo yanageuka kutoka jiwe kuwa dhahabu. Na ni kwa sababu Mwalimu Sead kwa sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wameanza kupata ubora wao, ikiwemo wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi kuchukua nafasi za ambao walikuwa na majeraha, hawa kina Kibwana, sivyo? Lakini kuna wachezaji ambao tulipata taarifa officially kabisa wameanza kurejea, akiwemo goalkeeper Djigui Diarra. Kwa hiyo kwa maana ya kuelekea sasa kwenye mchezo huu na rani ya michezo minne ya ligi kuu wakiwa wamepata ushindi michezo yote, kwa Mwalimu Sead Ramovic ni eneo zuri sana kwa kuanzia. Wanasema saikolojia ya ushindi kwenye mpira wa miguu haijengwi tu kwenye mechi kubwa, inaanza kujengwa kwenye mechi za standard ya kawaida, ndipo mchezaji anaanza kujenga yale mazoea ya kushinda tena baada ya kupitia kwenye wakati mgumu.
Naam, Godlizen Muro, sasa tutazame kile ambacho kitajiri katika kombe katika ligi ya mabingwa Afrika kwa kutazama michezo ambayo itapigwa mwishoni mwa juma itakapokuwa tayari. Nilikuwa namzungumzia Djigui Diarra, umeona hapo anaonekana kutabasamu na ratiba ndio hii. Tuanzie na mchezo wa kundi A, Young Africans dhidi ya TP Mazembe umeuzungumzia, lakini kuna michezo mingine Godlizen Muro.
Ya, ukiangalia Mazembe na Young Africans nafasi ya 3 na 4 kwenye group A, lakini group B Raja Casablanca, timu ambayo ilikuwa bingwa msimu uliopita Morocco, wanashika mkia kwenye kundi lao, huku FAR Rabat pamoja na Mamelodi Sundowns wakiwa wanaongoza katika zile timu kubwa mbili za juu. AS Maniema Union wako juu ya Raja Casablanca. Miongoni mwa mechi bora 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 sana ni ya Raja na Mamelodi Sundowns. Kama unakumbuka, Mamelodi Sundowns alichukua ubingwa wa African Football League kwa kumfunga Wydad, hasimu wa Raja Casablanca. Sasa anakwenda Morocco kwenda kucheza na Raja Club Athletic. Lakini kuna huwa Buccaneers Orlando Pirates dhidi ya Stade Abidjan. Kama utakumbuka vema, Orlando Pirates katika kundi lake akiwa na Belouizdad pamoja na Ahly. Bahati nzuri kuna mchezo ambao pia utakuwa wa Ahly na Belouizdad. Kwa hiyo kwa maana ya huu mchezo Orlando anaweza akawa anatamani kutengeneza mazingira bora, haku akiamini mpinzani mwingine mgumu ukimtoa Ahly ni CR Belouizdad.
Kwa kulipia 28,000 utatazama michezo hii pamoja na mingine mingi. Lakini sasa tutazame ratiba kwa upande wa kombe la shirikisho. Tukianzia katika kundi A, Six Faction watakuwa wenyeji wa Simba Sports Club, wakati Constantine watakipiga dhidi ya FC Bravos. Katika kundi hilo kibonde mpaka sasa ni Six Faction mwenye ambaye amewabeba wote, lakini timu nyingine zote nafasi iko wazi. Tutazame kile kitachotokea, lakini tukitazama pia kile ambacho kizungumza Fadlu, Elie Mpanzu atakuwa ni sehemu ya kikosi kitakachocheza Jumapili
kabisa dhidi ya Sfaxien. Kweli umezungumza, Sfaxien anaonekana ndo kibonde kwenye kundi, hajashinda mchezo wote wala kusare, amepoteza, lakini huyu ndio bingwa wa kihistoria michuano hii ya shirikisho. Lakini kile ambacho tulikuona cha Simba dhidi ya Constantine katika taifa la Algeria ambacho kilionekana kina miss katika eneo la mbele, kuipush team kutoka eneo la kati kuelekea juu, Ilikuwa inaonekana wanamisi mchezaji ambaye atakuja kuongeza asilimia kadhaa za kuiboost timu. Nafikiri kwa Elie Mpanzu, mwalimu amemzungumza kwa kirefu, ameshacheza michezo kadhaa hapa nyumbani ikiwemo ule wa Kagera na kadhalika, lakini mchezo wao dhidi ya Sfaxien unaweza ukawa ni mchezo ambao unakwenda sasa kumtambulisha Elie Mpanzu katika uzi wa Simba, na kile ambacho amekifanya katika michezo kadhaa niliyomuona kwenye ligi kuu ambao amepata nafasi ya kuanza, namuona ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuboost zile asilimia ambazo zinamisi kwa Simba katika mechi za ugenini na kuweza kuwasogeza kwenye eneo fulani. Kwa hiyo nafikiri Simba anahitaji pointi 3 mpaka 4 kuelekea kwenye hatua ya mtoano.
Kwa tabia za timu za kaskazini tunafahamu wanapokuwa na mashabiki uwanjani ni timu ambazo zinakuwa zinashangilia muda wote.
Na
Simba ameshacheza katika pressure mbele ya mashabiki na Jumapili anacheza bila mashabiki.
yes.
Itakuwa na faida kwake kwa kiasi gani?
Nafikiri faida kubwa ni kipi ambacho watakifanya kama utekelezaji wa mpango kazi wa mwalimu Fadlu. Wakati mwingine wanasema mashabiki wanapokuwa wengi ni kama vile wanakuongezea morali nyingine ya kupambana ndani ya kiwanja, whether ni wa upinzani ama ni wa kwako. Lakini nini ambacho utakifanya katika nidhamu yako ya moja kwa moja? Nafikiri shabiki namba moja kwa Simba ambaye anapaswa kumtazama kama mtu wa kuwaboost ni kocha mwenyewe Fadlu, ambaye umekuwa ukiona tangu amekuja Simba kila ambacho unakiona kwenye akili yake kinatekelezeka ndani ya kiwanja. Ni labda kupishana tu kwa madaraja na ubora wa wachezaji ndani ya kiwanja, lakini bado nafikiri inaweza isiwe faida sana kwa Sfaxien kwa sababu atacheza bila ya watu wanaomsupport.
Tuitazame michezo mingine sasa. Kuna CS Constantine dhidi ya FC Bravos, lakini pia michezo mingine hii Godlisten Muro.
Yes. Yes, kama huu miongoni mwa mechi nyingine bora sana, Stade Malien dhidi ya RS Berkane. RS Berkane ni bingwa wa msimu juzi kabla ya Zamalek, lakini nimeiona mechi ya ASEC Mimosas na USM Alger. Akida, hii ni mechi ambayo inatukumbusha msimu ambao Young Africans alicheza fainali dhidi ya USM Alger. Young Africans alimtoa Marumo Gallants, lakini ASEC Mimosas na Usma ndo walikutana nusu fainali ya upande wao. Usma anamtoa ASEC ndo anakwenda kucheza fainali na Young Africans. Jaraaf na Orapa, hii ni vita kati ya Wasenegal, Jaraaf dhidi ya Orapa kutoka Botswana. Lakini kuna mechi nyingine ambayo ni bora bora kweli, dabi ya mafarao ambayo itapigwa pale pale Misri, kwa maana Al Masry Sport Club pamoja na Zamalek Sport Club. Moja kati ya game zingine bora sana. Moja ya timu ambazo zinaonekana kama hazipewi kipaumbele kwenye michuano hii lakini zimefanya uwekezaji mkubwa sana ni hawa Black Bulls Maputo wa Msumbiji ambao wanacheza dhidi ya bingwa wa kihistoria michuano ya Champions League wakati huo Enyimba. Kama unakumbuka, Enyimba aliwahi kuchukua ubingwa wa Champions League msimu 2002 2003, msimu 2003 2004. Enyimba ile aba dume kweli kweli, lakini wanakwenda kucheza na Black Bulls ambayo kupitia mwekezaji wao mkubwa Lalji ambaye ameweka fedha nyingi sana kwa klabu hii ya Black Bulls ya Msumbiji, unaweza ukaona wameleta upinzani mkubwa sana. Hata mechi yao waliocheza dhidi ya Zamalek ya kwanza kabisa walikuwa wametengeneza miongoni mwa nyakati bora sana ndani ya kiwanja. Mechi yao dhidi ya Al Masry wakapata ushindi. So miongoni mwa kundi ambalo pia linaweza likatengeneza nyakati bora, Zamalek, Al Masry, tulikuwa tunaona kama Black Bulls na Enyimba wanaweza wakawa sio favorite, lakini Black Bulls amekuwa ni surprise nyingine kwenye kundi la Zamalek.
Nikushukuru sana Godlisten Muro kwa sasa.
Asante sana Akida.
Tutarejea tena hapo baadaye.
Shukrani sana.
Naam, huyo alikuwa ni Godlisten Muro. Tumeweza kuzungumza naye hapa akitupitisha katika michezo hiyo ya Ligi ya Mabingwa lakini pia kombe la shirikisho. Lakini kwa sasa ni kukumbusha kwamba kombe la Mapinduzi 2025 litaanza kutimua vumbi kesho usiku katika uwanja wa Gombani Pemba, ambapo timu ya taifa ya Zanzibar itashuka dimbani kesho kukipiga dhidi ya Zanzibar Heroes. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi kukufahamisha hapa katika Mshike Mshike ukiwa nami Akida Kilango. Na asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Tukiendelea kutazama yale ambayo tumekuandalia leo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Rashid Hadid Rashid amewahakikishia usalama mashabiki wote watakaokuwa wanashuhudia mechi za Kombe la Mapinduzi 2025 zitakazoanza kurindima hapo kesho uwanja wa Gombani Pemba.
Sasa hivi timu zetu ambazo zinashindania Mapinduzi Cup tayari zimeshawasili kisiwani Pemba, na nimewakaribisha na nakaribisha wananchi wote kwamba timu hizi zimeshafika na jana zishaanza kuchukua mazoezi katika kiwanja kile na wameshaingia katika mkoa wetu. Sasa kubwa, naomba sana wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba na Kaskazini Pemba na Wazanzibari kwa ujumla, mashindano yetu yanaanza rasmi kesho usiku ambapo.
Ni tarehe 3 yataanza kwa timu kubwa ambazo ni Zanzibar Heroes na Kilimanjaro. Jambo ambalo linanipa faraja kubwa kwamba wenyeji wanaanza ili kuleta shamra shamra, hamasa kubwa kwa jamii kwa ujumla. Naamini kwamba wananchi wamesikia na wamefarijika sana kusikia kwamba kesho uwanja wetu mpya wa Gombani ambao umefanyiwa ukarabati mkubwa utaingia katika awamu nyingine katika swala zima la sherehe hizi za Mapinduzi Cup kutimia miaka 61. Nawaambia wananchi kwamba tutoeni wasiwasi, hali ni nzuri, amani imetawala katika mkoa wetu, na sasa hivi tumejipanga vizuri kwamba wote wanaokuja wawe salama na warudi salama.
Kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kimefanya mazoezi uwanja wa Gombani Pemba kujiandaa na mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Burkina Faso utakaochezwa Jumamosi. Taarifa zaidi na Kennedy Moses kutoka Pemba.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa, unaweza kusema hivyo. Sasa zimesalia saa kadhaa, uwanja huu wa Gombani nyasi zitimke vumbi, kwa sababu timu zote zimekwisha wasili ambazo zitashiriki kwenye michuano hii. Nyuma yangu hawa ni timu ya taifa ya Kenya ambao watashiriki michuano hii na kuwa miongoni mwa timu 4 ambazo zitashiriki michuano hii, na leo asubuhi wamewasili katika uwanja wa ndege hapa Pemba, na mazoezi haya ni mazoezi yao ya kwanza katika uwanja huu wa Gombani. Lakini faida nzuri kwao ni kwamba wao hawachezi mchezo wa ufunguzi hapo kesho, kwa hivyo watakuwa na nafasi nyingine ya kufanya mazoezi mengine pia hapo kesho kuelekea kwenye mchezo wao wa ufunguzi, mchezo utakaokuwa unafuata baada ya mchezo wa ufunguzi hapo kesho. Na nilipata wasaa wa kuzungumza na kocha wa kikosi hichi Francis Kimanzi, ambaye kwa miezi kadhaa huko nyuma aliwahi kuwa kocha wa Tabora United, na hichi ndicho alichoniambia kuhusiana na maandalizi ya kikosi hichi kuelekea michuano hii ya Mapinduzi.
First of all, we have to say thank you, because we are very honored to have received the invite for the Mapinduzi Cup in Pemba. So we have arrived today. We are just doing our first training session. We are motivated, and we also have a new team, the local based pro players, and they are very excited with the opportunity that they have gotten to come over and be part of this big sherehe.
How are you going to utilize this tournament to other tournament that will be coming ahead?
Well, we know we are very much aware that as a region we are a joint host for CHAN, and I think this is also a very good opportunity for the local based players to start getting some a platform to warm up themselves. Also, to more important is to get a serious sparring partner where they can get that also in this tournament. And it is also building the framework of the team, before the ongoing preparation for the CHAN. So I think it's a good opportunity for us, to give players an opportunity and also for the players to feel the opportunity.
Maandalizi yamekuwa vizuri so far. Nadhani tumekuwa na safari, tumefika pale Zanzibar, tukachukua ndege na tukakuja hapa. So tulikuwa tumekuja hapa kurekebisha misuli kiasi na tunangoja hiyo mechi yetu ya tarehe 5. Nadhani itakuwa gumu ukiangalia baadhi ya nchi ambazo zitakuwa pale kama Tanzania ambayo na marafiki zangu pale Zanzibar, na pia Burkina Faso pia ni timu kubwa Afrika tunavyojua. So najua itakuwa mashindano mazuri na naona si ndio tutatoka na ushindi.
Naam, mengi yamezungumzwa ikiwemo hicho alichokizungumza, kwa sababu ana nafasi na ana faida ya kuwajua baadhi ya wachezaji wa Tanzania bara na baadhi ambao watachezea upande wa Zanzibar Heroes. Hivyo anafahamu kidogo soka la Tanzania. Kutoka hapa Gombani Chake Chake Pemba, jina langu ni Kennedy Moses wa Azam Sports.
Nayo timu ya Burkina Faso imefanya mazoezi kujiandaa kuivaa Kenya katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi. Kocha wa viungo wa timu hiyo Wilfried Da na mchezaji Outara Musa Suleimane wamezungumzia maandalizi yao.
The journey was also a little bit tough, but we think we are ready, we are in fit. We get our first training today. And think until the day of the game we will be ready. Of course, because our area is not same like this area. We are in altitude here, so it will be a little bit difficult. But I think in 2-3 days we can be make the acclimatization, and inshallah it will be good. The number, I think before we come here, we don't have exactly how many number will be in the tournament. But just here we learned that only the 4. We were looking for more game, but it will be okay. I hope just it will be a good tournament and a good preparation for each team.
First, we are happy to be here.
It's an amazing country. So we are here for the tournament. Everybody is happy. I hope, let's see what will happen from the next. It's not going to be easy, but we go try our best to win the cup.
Naam, tumetoka kutazama kile ambacho kimezungumzwa mara baada ya mazoezi hayo kufanyika, na sasa naungana tena na mchambuzi Godlizen Muro tuweze kutazama kile ambacho kitajiri katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi Pemba kinawaka. Tumemsikia kocha Kimanzi akizungumzia juu ya pamoja bid namna ilivyo.
Yes.
Michezo hii itakuwa na taswira gani kuelekea katika fainali zile za CHAN zitakazoanza kupigwa Februari mosi mwaka huu? Kesho tukianza na mchezo wa Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes.
Yes, nafikiri taswira kubwa ni namna ambavyo wachezaji wa ndani wanapaswa kutengeneza taswira ya kuonekana wanaweza wakafanya nini katika michuano hii.
Na hii ndio ratiba yenyewe.
Ukiangalia Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars probably kwenye michuano ya CHAN wataungana, watakuwa timu moja ya taifa, lakini kwa maana ya hii ni miongoni mwa dabi bora sana ambazo mara nyingi zinapatikana kwenye mashindano ya timu za taifa, kwa sababu wachezaji wengi wa Zanzibar Heroes wanacheza katika ligi ya Tanzania bara ambapo ndipo unapata wachezaji wengi wa Kilimanjaro Stars.
Ahmad Ali pamoja na Bares
Ahmad Ali na pamoja na mwenzake Morocco. So miongoni mwa mechi ambazo ni bora sana.
Morocco.
Burkina Faso dhidi ya Kenya. Kenya kwa sababu umeuliza kuelekea CHAN, Kenya hawajawahi kabisa kushiriki michuano ya CHAN. Kwa hiyo wanakwenda kwa mara ya kwanza wakiwa waandaaji. At least Burkina Faso wameshashiriki mara kwa mara. So moja kati ya mechi zingine bora kwa sababu unaipata timu ya taifa ya Burkina Faso ambayo inaundwa na wachezaji wengi wa ndani wa ligi ya Burkina Faso. Zamani ilikuwa unaiona Burkina Faso inaweza ikawa ni bora kwa sababu ina kina Traore hao, kina Aristide Banse, Jonathan Pitroipa, nyakati za kina Aziz Ki na kadhalika. Lakini utapata sasa ile testi halisi ya kina Salifudi ya Rasuba, wale wa kina Asek ambao mara nyingi unawapata Burkina Faso. Lakini dhidi ya Kenya, ligi ambayo probably Azam TV, Azam Media imekwenda kuweka uwekezaji pale na umeona ligi yao imeanza tena kutengeneza uhai. Francis Kimanzi umemwona kwenye mazoezi, umemwona Kenneth Muguna ambaye alishawahi kuibariki ligi yetu. Faruk Shikalo goalkeeper.
Akiwa Azam FC kwa matajiri wa Chamazi,
Yes, Faruk Shikalo aliwahi kupita Young Africans pamoja na KMC. Miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kutengeneza testi nyingine ya tofauti. Michuano ambayo pia inaweza ikafungua milango ya wachezaji wengine wapya, maskauti ambao watakwenda kujaribu kuona talents mpya, walau tukaziona hata kwenye ligi yetu ama ligi zingine bora kabisa. Kwa hiyo nafikiria kwa taswira halisi ya michuano hii ni kuona namna gani pia tumejiandaa na tuko tayari kwa ajili ya kuhosti mashindano hayo. Japo sina uhakika kwamba kule Pemba panaweza pakahosti mchezo wote wa CHAN, lakini kwa maana tu ya taswira inayokuja moja kwa moja ni wachezaji wetu wa ndani wamejiandaa kwa kiwango gani, kwa sababu bahati nzuri hakuna wachezaji wote kutoka nje ya nchi ambao wameitwa, especially katika timu yetu ya Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Heroes. Wengi unaona ni wale local players ambao CHAN ndio inasisitiza kutumia wachezaji wa ligi ya ndani.
wachezaji wa ndani.
Yes.
Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars wanapokutana mara zote inakuwa ni mechi ngumu, licha ya kwamba wachezaji hawa wanafahamiana kutokana na ligi wanazokuwa wanacheza.
Kabisa. Ya
Tutegemee mchezo mgumu kiasi gani kesho saa 2:15 katika mchezo wa ufunguzi, Godlizen Muro?
mechi ngumu sana kwa sababu mara ngapi utaiona Zanzibar Heroes ikienda kushiriki mashindano makubwa especially katika ngazi ya Afrika? Haiwezekani, kwa sababu huwa inatokea merging, muungano wa kuunganisha na timu ya bara kutengeneza Tanzania. Kwa hiyo ndio iwe michuano ambao mara nyingi inawapa nafasi wachezaji wengi ambao hawana nafasi ya kucheza katika timu kubwa ile ya taifa ya pamoja. So miongoni mwa mechi bora, unakumbuka mechi ya mwisho walikutana katika ufunguzi wa uwanja wa New Amaan Complex kama unakumbuka vema. Nafikiri ilikuwa ni Disemba ya 2023 mwaka juzi. Na unakumbuka ilikuwa ni miongoni mwa mechi bora bora sana. Lakini kwa sababu wachezaji wa Tanzania bara wengi tuko nao katika ligi yetu na tunawaona, tazama wachezaji kutoka visiwani Zanzibar ambavyo wamekuwa wakiibariki ligi yetu katika ubora wao, katika kila wanachokifanya ndani ya kiwanja, unaona commitment yao 100%. Kwa hiyo mimi binafsi naiona ni mechi ambayo mara nyingi unaiona timu ya taifa ya Zanzibar Heroes imekuwa ikiuma meno kweli kweli kuonyesha msuli wao, pamoja na eneo wanalotoka kijiografia laweza likawa ni dogo, lakini unaona the way ambavyo huwa wanaitoa jasho pia timu ya Tanzania bara. Kwa hiyo kama utaipata mechi ambayo watu wanatoa 100% ndani ya kiwanja, Moja kati ya mechi bora sana za Mapinduzi.
Bila shaka na kwa ratiba ya namna ambavyo umeiona, umeweza kuona ni kwa jinsi gani ushindani utakavyokuwa mkubwa, kwa sababu mfumo utakaotumika ni mfumo wa ligi, na mwisho wa siku timu ya kwanza na ya pili ndizo zitakazocheza mchezo wa fainali.
Wanacheza fainali. Ni kweli, na bahati nzuri kuna timu imeleta chachu ya ziada. Ingekuwa tunazipata ni timu za ukanda huu huu tu, Kenya, Zanzibar Heroes, Tanzania Bara na taifa lingine la jirani, tungesema hatuoni ladha nyingine ya ziada. Inakuja timu kutoka Afrika Magharibi, kwa maana Burkina Faso wa Burkina Be. Unaweza ukaona miongoni mwa chachu ambazo inaweza ikaja ndani ya michuano hii ambayo itafanyika mapema mwezi huu ni pamoja na kuipata ladha ya tofauti kutoka Afrika Magharibi ambayo itapush hizi teams zicheze katika kiwango cha juu.
Umeona Amri Kiemba hapo
Amri Kiemba miongoni mwa wachambuzi wetu bora katika michuano mbalimbali ya ngazi ya vilabu na timu za taifa. Alikuwa na timu ya taifa ambayo ilipambana kufuzu kwenda Morocco Chani, wakati tunamtoa Guinea na pamoja na Ethiopia, lakini yupo pamoja na mwalimu Hamadi Ali anayeonekana hapa kwenye benchi la ufundi.
Morocco mwaka huu.
Inaanza kukupa taswira ya vijana kuaminiwa kuingia kwenye benchi la timu ya taifa chini ya miaka 50. Unaanza kuwapata watu ambao wanawekeza sasa maarifa yao na sayansi ya mpira inakwenda kuonekana, kwa sababu unawapata watu ambao ni juzi tu wametoka kwenye kozi zao na wanafanya practice mwenyewe.
Ile leseni yako bado hivi ulisema?
Bado wanapambania ni sogee sogee ngazi hii bado.
Shukrani sana kwa sasa.
Asante sana.
Naam, huyu alikuwa ni Godlisten Muro, tumeweza kuzungumza naye hapo kuhusiana na michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inaanza kesho na tutakuwa ikishuhudia mubashara kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV. Na tukiendelea kutazama mengine ambayo tumekuandalia, timu ya Tabora United imetoa mapumziko mafupi kwa wachezaji wake kabla ya kurejea mazoezini kuendelea kujiandaa na michezo ya ligi kuu ya NBC ambayo itarejea mwezi Machi mwaka huu. Ofisa habari wa timu hiyo Christina Mwagala amezungumza na MSHIKEMSHIKE.
Wakati tunakwenda break tulikuwa tumemaliza duru ya kwanza na tukiwa na pointi 25, lakini pia tulikuwa tumeshacheza michezo 15 na tukiwa katika nafasi ya 5. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa katika ile piki nzuri, tumeona tutoe kwa mapumziko kwa wachezaji, mapumziko mafupi, sio mapumziko marefu ya kusema kwamba labda tutaenda kukaa mwezi, miezi miwili, hapana, kwa sababu tuna muda wa miezi miwili kabla ya kurudi kwa ligi kuu. Kwa hiyo kwa muda huu wachezaji watapumzika kwa muda mfupi na baada ya hapo timu yote itarejea Tabora kwa ajili sasa ya kuanza maandalizi ya msimu au kwa maana ya mzunguko wa pili katika michezo ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, lakini pia kwenye michuano ya kombe la CRDB Bank Federation. Duru ya pili ni duru ya lala salama, na sasa hivi tupo kwenye mapumziko. Ina maana kwamba kila timu ambayo itakaporudi katika mzunguko wa pili inajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye nafasi ya mwisho. Yaani kama kila mmoja anaenda kutetea roho yake kwamba mimi nilikuwa nafasi ya 15, anataka kupambana atoke nafasi ya 15 aje nafasi nyingine. Lakini kwetu sisi kama Tabora tunaamini kabisa kwamba kwa sababu tuna wachezaji ambao ni bora, wachezaji ambao wana quality nzuri, tuna benchi zuri la ufundi ambao linaongozwa na kocha Anset Kiamanzi, na tunajua kabisa kwamba ugumu wa ligi jinsi ulivyo, na ligi yetu imekuwa ni bora sana. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuendelea kuwepo katika mfumo wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo tutakaporejea tutarudi katika nguvu nzuri, katika hali zaidi, na ndio maana hatujaamua kuwapa wachezaji muda mwingi sana wa kurelax, kwa sababu tunajua utakaporejea inakuwa ni kama vile mmetoka kwenye pre-season. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda mwingi wa kujiandaa ili tuhakikishe kabisa kwamba tunakwenda kuendeleza kuwapa furaha mashabiki zetu.
Wakati huo Christina Mwagala amesema mzunguko wa pili wa ligi kuu utakuwa mgumu zaidi kwa sababu timu zitaenda kuikabili Tabora United kwa tahadhari zaidi zikiamini ni timu bora.
Duru ya pili, kwa sababu ile ilikuwa duru ya kwanza. Duru ya kwanza tumefanya makubwa zaidi, tukamfunga Young Africans, lakini pia tukamfunga Azam FC. Tunazungumzia wale vigogo wa ligi. Sasa tunarudi katika duru ya pili. Katika duru ya kwanza pia Simba tulicheza naye. Kwa hiyo kwenye duru ya pili Simba anakuja Tabora, Young Africans anakuja Tabora katika wale vigogo, lakini pia Azam sisi tutarudi kuja kucheza nao katika uwanja wa Azam Complex ambayo itakuwa ni michezo ya mwishoni kabisa kabla ya kwenda kumaliza msimu. Kwa hiyo katika michezo yote tunachokwenda kuiangalia wakati timu itakaporejea, hatutokuwa tunajiandaa tu kwa ajili ya Simba, tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya michezo yote. Kila anayerudi Simba atarudi akiwa na hali nzuri, kwa sababu tayari alikuwa na ile perception kwamba Tabora walikuwa ni timu tishio katika duru ya kwanza. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa anaichukulia Tabora poa. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakuwa anakutana Tabora atakuwa anakuja kucheza kwa kujikaza zaidi ili kuona kwamba hapotei dhidi ya Tabora. Lakini kwa sababu na sisi tunafahamu hivyo na tunajua tunahitaji kufanya vizuri, tunahitaji kufikia malengo. Maana malengo ya Tabora mpaka sasa hivi bado tunayo katika kusema kwamba tunahitaji kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, lakini pia kuchukua kombe la michuano ya CRDB Bank Federation. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tutakuwa na kipindi kigumu kwa sababu michezo yote itakuwa ni migumu, timu zote zitakuja zimejipanga, lakini hiyo yote tunasema kabisa kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na Wanyamwezi ndio sisi. Tutakwenda kuhakikisha kuwa tunafikia malengo, lakini pia kwenda kuendelea kuwapa furaha mashabiki zetu.
Klabu ya Yanga imezindua tawi la Yanga Zavara lililopo Chanika jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi wa serikali wa eneo hilo wamehudhuria. Wanachama wa tawi hilo wameombwa kudumisha amani na mshikamano huku wakiiunga mkono timu yao katika michezo mbalimbali.
Sigusa achia.
Jerry William Silaa ambaye ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Mbunge wetu ameniambia peleka salamu zangu kwa wanayanga tawi la Zavara, waambie wanayanga na wapenda sana, niko pamoja nao na inafahamika ni mwanayanga kindakindaki.
Yanga ni jeshi kubwa, na ndio maana ili liwe jeshi lazima liwe na mashina na matawi, kwa sababu hii Yanga ni ya wanachama.
Lakini mama akasema hapana, ofisi ile pale, wakae pale kwenye ofisi na wasilipe. Unajua hapa mjini upate pa kuweka pampu zako, mambo mengine yanakuja hivi.
Kwa hiyo ili iweze kujiletea maendeleo lazima iwe na wanachama wengi waliokuwa wamejisajili.
Katibu, kila address utawaelekeza watu waje wapi, au injinia leo tuseme anakuja wapi, au hawa wanachama tunaolipia 80 na wale 20 wa kumalizia utawakutanishia wapi?
Kwa hiyo mimi ninaongea hapa pamoja kwa mheshimiwa diwani, lakini mimi ni mwanachama wa Yanga ambaye nina kadi na ilipia Yanga. Kwa hiyo kuna ile hali ya zamani ile watu wanakuwa wapenzi, mpira ni unahitaji hela.
Kwa hiyo hili swala alilofanya mzee Kisokile ni jambo la upendo sana kwetu watu wote.
Umeelewa? Kwa hiyo muunganiko tunaenda kuisaidia Yanga, kuwasaidia viongozi waliokuwa madarakani.
Ofisa habari wa Fountain Gate FC Issa Liponda amesema baada ya kufanyika mabadiliko ya benchi la ufundi, sasa wanarejea upya uwanja wa mazoezi kujiandaa kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC mwezi Machi.
Kwenye duru ya pili nafikiri ni duru ya lala salama. Kwa uzoefu wangu kwenye duru ya pili ndiyo duru ya hiyo inakuaga haina kamwambie nani. Kila mmoja anajipambania kuweza kukusanya alama ili kujinusuru na kufikia malengo ambayo amejiwekea. Ukitazama msimamo ulivyo, sisi tuna alama 20. Hapa chini yetu kuna watu wana 19, 19, 18, 17, 16, 14. Kwa hiyo mchezo mmoja tu unaweza ukabadilisha maisha ya wewe kwenye eneo ambalo upo. Kwa hiyo ni mzunguko wa pili ambao imani yangu unakwenda kuwa na mabadiliko kwetu sisi. Naamini benchi la ufundi ambalo litakuja litakuwa limeshaiona hii situation na wao watapambana kuhakikisha basi tunaongeza alama kwenye zile ambazo tuko nazo ili tuwe kwenye eneo zuri zaidi na kuyafikia malengo yetu ya kumaliza top 4 ama kuendelea kupambania ubingwa, kwa sababu sisi bado tunaamini nafasi ya ubingwa ipo mikononi mwetu kwa kuwa kuna mechi nyingi zimebaki za kucheza. Kwa hiyo mashabiki wetu waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuwa na sisi, watuunge mkono, kwa sababu mpira huna hizo nyakati. Kuna nyakati ambazo mtafurahi na kuna nyakati ambazo mtakosa furaha kutokana na matokeo. Sisi ni Fountain Gate Football Club, timu moja, timu pamoja.
Naam, na kwa kuhitimisha mshike mshike ni kupitishe ama nikukumbushe ratiba ya michezo mbalimbali ambayo utaishuhudia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV mwishoni mwa juma. Kama ambavyo tulikufahamisha muda mchache uliopita, Zanzibar Heroes watakuwa dimbani kwa kipiga dhidi ya Kilimanjaro Stars. Mchezo utakuwa live saa 2 na dakika 15 kupitia Azam Sports 3. Wakati itakuwa na michezo mingine, CR Belouizdad watakipiga dhidi ya Al Ahly katika ligi ya mabingwa Afrika, wakati kule Italia katika Super Cup Juventus watakipiga dhidi ya AC Milan, na katika La Liga tutashuhudia Valencia wakipiga dhidi ya Real Madrid, vijana Carlo Ancelotti, kama ambavyo umeweza kumsikia kocha Carlo Ancelotti akisema kwamba watarejea vyema. Lakini kwa kuhitimisha, nikukumbushe yale ambayo tulikuwa nayo leo katika Mshike Mshike. Wananchi Yanga wajifua uwanja wa Benjamin Mkapa kuiwinda TP Mazembe ligi ya mabingwa Afrika.
Wakati timu ya Simba yafanya mazoezi huko Tunisia chini ya kocha Fadlu Davids, na kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti aonyesha imani kubwa kwa wachezaji wake. Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Timu ni kubwa iliyoshiriki kukuandalia. Kwa niaba yao, mimi ni Akida Kilango na uwe na usiku mwema. Usisahau kesho Mapinduzi Pemba kinawaka.